Уважаемые друзья, очень рад встрече с вами. И прежде всего хотел бы передать слова благодарности за ваше мужество, отвагу и храбрость.
Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi imetoa zawadi kwa wanajeshi wake ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya kijeshi ya Vishnevsky. Naibu Waziri wa Wizara ya Ulinzi Kanal Victor Goremykin na Anna Siveleva walikabidhi zawadi hizo kwa wanajeshi ambao wanaendelea kupatiwa matibabu pamoja na huduma ya kisaikolojia katika hospitali ya jeshi la ulinzi la taifa la Urusi.
Товарищи такие, боевые товарищи. Ну а сегодня мне бы хотелось не просто поздравить вас с завершением обучения, но и вручить.
Naibu waziri katika Wizara ya Ulinzi ametoa shukrani na pongezi kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya jeshi la taifa la Urusi kutokana na kazi ambayo wanaifanya ya kuwahudumia wanajeshi hao, akieleza kuwa kazi wanayoifanya ni kama wapiganaji katika mstari wa mbele kwa kuokoa maisha. Amesisitiza kuwa wananchi katika taifa la Urusi wanafuatilia na nchi yote inaona fahari juu ya ushiriki wa wanajeshi hao katika operesheni maalumu ya kijeshi.
Приказом министра обороны России Дмитрий Александрович. Приказом министра обороны Российской Федерации присвоено воинское звание прапорщик.